Mama amka uipokee zawadi yangu. Kulikuwako na mama ambaye alikuwa na kijana mmoja tu, kijana ambaye mama alitokea kumpenda sana, hali kadhalika kijana naye kumpenda mama yake. Lakini kutokana na mihangaiko ya maisha ilipelekea wawili hawa, mtu na mwanaye, kuishi mbalimbali. Kwa kuwa mama alijitahidi sana kumsomesha kijana, kwa bahati nzuri kijana alipata kazi na kwenda kuishi mjini, huku mama akiwa kijijini. Hata hivyo, umbali wao wala haukuwafanya wajisikie wapweke sana, kwa kuwa kijana alijitahidi sana kuwasiliana naye. Faraja ya mama ilimtengenezea maisha yenye furaha kijana wake kiasi kikubwa akiwa mjini. Baada ya muda fulani kupita, mama alianza kutengeneza dukuduku moyoni, kwa kuwa kila alipohitaji pesa za matumizi kwa mwanaye, basi lazima aanze yeye kumwelekeza mwanaye kuwa ana shida ya pesa. Utu uzima ni dawa. Mama alikuwa katika misingi hiyo. Kabla ya kumweleza shida zake, alikuwa anaanza kutumia utu uzima wake kwa kumuuliza hali ya maisha alionayo kijana wake huko mjini. Kila asikiapo kijana wake akilalamika kuwa mjini maisha ni ya ghali, kwa kuwa kila kitu kinanunuliwa hadi maji ya kupigia mswaki, mama hakuwa na nyongeza. Kitendo kile kilimfanya mama alitafute dukuduku lile. Huruma ilimjaa juu ya mwanaye. Alitamani hata baadhi ya nyakati yeye awe anamtumia pesa mwanaye, ila tu hakuwa na uwezo huo. Mahitaji ya mama hayakuwa makubwa sana pale nyumbani, ila alikuwa anayakosa. Hakuweza kumwelekeza mwanaye shida zake kutokana na huruma alionayo juu ya mwanaye. Wakina mama wengi ni wazito sana kueleza shida za pesa kwa wanao, tofauti na wakina baba. Aliamini wazi, ingawa anafanya kazi, ila bado anaishi kwa shida kutokana bado anajijenga kimaisha. Pili, maisha ya mjini yana gharama sana. Aliendelea kumwombea mwanaye mafanikio. Wakati mama akiwa anawaza hayo juu ya kijanaye, kumbe mambo yalikuwa tofauti kidogo. Sio kwamba kijana alikuwa apate pesa kabisa za kumsaidia mama yake, la hasha, bali pesa alikuwa anazipata, ila hazikuwa nyingi kama alivyokuwa akihitaji. Kijana alikuwa mzito sana kumsaidia mama yake, sio kwa nia mbaya, bali aliona sio jambo zuri kumtumia mama pesa kidogo kidogo. Mfano, akimtumia mama yake shilingi 10,000 ndani ya siku chache atatakiwa amtumie tena. Kwake hakupendezwa na hilo. Kijana hakuwa na mawazo mabaya na mama yake. Alichokifanya ni kuanza kuwekeza pesa kwa njia mbalimbali, mfano kuweka kibubu na kutenga mshahara aliyokuwa akiupata. Lengo ni kwenda kumridhisha mama yake kwa mpigo. Surprise. Maisha yalisonga, kijana anazidi kujiwekeza, huku upande wa pili mama yake anazidi kuteseka. Taarifa ilimfikia kijana kwa kuwa mama yake anaumwa. Aliamua kufunga safari na kwenda kumuona. Ingawa alikuwa anaenda kumjulia hali, lakini pia alichukua kiasi chote cha pesa alichojiwekeza kwa muda mrefu na kufanya maandalizi ya nguvu kwa ajili ya mama yake. Kiasi kingine cha pesa alienda nacho kwa lengo la kwenda kutatua shida ndogo ndogo. Alipokwisha kufikia matarajio yake yalikuwa tofauti sana. Badala ya kumjulia hali mama yake ambaye alikuwa akiumwa, bali alifikia kuaga mwili wa mama yake. Tayari alikuwa ameshaaga dunia. Ilimuuma sana kijana. Alilia kwa uchungu huku akijilaumu kwa mengi juu ya mama yake ambaye walipendana sana. Sio siri, kijana alimpenda sana mama yake na alikuwa anatamani sana amfurahishe mama yake. Hivyo moja ya njia sahihi ya kumfurahisha mama yake aliona ni ile kujiwekeza na kumfanyia surprise kila alipokuwa akilia. Aliweza kuzungumza maneno machache sana: mama amka uipokee zawadi yako. Mama amka uipokee zawadi yako. Msimuliaji wako ni Sabeda Faustin.